Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chako pendwa cha Ushuhuda Wangu. Leo ni siku nyingine tena tumekutana, tumekuletea ushuhuda ambao utaenda kukufundisha, kukugusa na kukutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kwa majina naitwa Margaret Bahati na niko na kijana mwenzetu hapa ambaye amekuja kwa ajili ya kutupa ushuhuda wake. Kijana, karibu.
Asante sana.
Kijana, karibu sana katika kipindi hiki cha ushuhuda. Wapenzi watazamaji wangependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Lazaro Albano Misanga, natokea katika parokia ya Mtakatifu Mtakatifu Savio Temeke Mishani.
Okay, karibu sana. Mpenzi mtazamaji, kama alivyojitambulisha jina lake na parokia yake anayotokea, basi ndugu Lazaro, wapenzi watazamaji wetu wangependa kujua ushuhuda wako ambao umetuletea siku hii ya leo. Karibu.
Asante sana. Ushuhuda wangu mimi namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo alivyonipigania. Ilikuwa ni mwaka 2022 tarehe 3 ya mwezi wa 7. Siku hiyo nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa nikienda kutafuta vibarua. Kama unavyojua sisi vijana tunatoka tunatafuta kazi za ujenzi, kazi za ujenzi hizi. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka hapo nyumbani Temeke ninapoishi, nikawa nimesogea maeneo ya Chang'ombe. Katika kuelekea huko nani, nikakuta kuna jengo moja la ghorofa ambalo lilikuwa limezungushiwa uzio wa mabati na nje walikuwa wameweka nani kokoto na mchanga. Kwa hiyo nikajua kwamba hapa kwa vyovyote kutakuwa na kazi ya ujenzi ambayo inafanyika. Kwa hiyo nikagonga pale kwenye lile geti la mabati. Wakati nilipokuwa nagonga, nikakutana na mlinzi ambaye alinifungulia na akaniuliza unahitaji nini? Nikamwambia nimekuja kuulizia kazi ambayo kama kuna ujenzi unaofanyika, maana nimeona hapa kuna kokoto na mchanga. Kwa hiyo nimekuja kuulizia kama kuna hiyo kazi labda inaendelea, kusudi utakapowekwa mafundi na mimi niwepo. Kwa hiyo yule akawa amenikaribisha, yule mlinzi aliponikaribisha nikaingia ndani, akaenda kunikutanisha na mlinzi mwenzake ambaye alikuwa mule ndani, alikuwa amesinzia kidogo. Kwa hiyo akaenda kumwambia yule mlinzi mwenzake kwamba mwenzetu amekuja anataka kazi. Kwa yule mlinzi alipomwambia yule mwenzake, yule mwenzake akawa amesimama, alafu akaniangalia juu chini, akawa amenipandisha akanishusha, akanipandisha tena, alafu akaniangalia vizuri, akaniambia, brother, wewe unafikiri unaweza ukatushinda sisi kwa akili? Nikamuuliza kwa sababu gani unasema hivyo? Akaniambia yani haiwezekani kwamba usiku wa leo mmekuja mmeiba simenti, mmeiba masululu, mmeiba machepe na vifaa vingine vya ujenzi humu ndani, alafu asubuhi hii wewe unakuja kujifanya kuomba kazi. Akaniambia hapana, wewe hujaja kutafuta kazi, ila umekuja kuchora ramani ili ukawaambie wale wenzako kwamba wale watu wamekaa staili hii na hii, ili tukija tena usiku tuweze kuingia kwa namna gani. Kwa hiyo aliponiambia hivyo nikamwambia brother, basi kama ni stahili kama hiyo, naomba tu niruhusu mimi niondoke, kwa sababu najijua kabisa kwamba mimi sio mwizi wala sina tabia hizo. Kwa hiyo naomba uniruhusu niondoke tu ili eneo. Yule akakataa, akaniambia hapa huwezi, kwa sababu umeshaingia na ukienda huko utawaambia wale wenzako Ili nani ukienda pale mkaibe kwa namna gani? Kwa hiyo hatuwezi kukuruhusu kuondoka kwa sababu tayari wewe ni mwizi na tumesha kukamata.
Okay, Lazaro. Na ilikuwa ni desturi yako kwenda katika majengo ya namna hiyo ambayo yanakuwa yamewekewa hivyo uzio na kuomba kazi, ilikuwa ni desturi yako au ilikuwaje? Yani kwa nini ulipata tu ujasiri siku hiyo na kwenda kwenye eneo kama hilo? Yaani ndio utaratibu wenu wa kazi ulivyo kwamba mnaenda tu sehemu yoyote ukihisi kuna ujenzi na kuomba kazi au huwa inakuwaje?
Ya, ndio walivyo mafundi wengi na ndivyo tulivyo, kwamba ukiwa huna kazi lazima mwanaume utoke uende ukatafute kazi, na ukibahatika kupata ndipo unapangiwa utafanya kazi sehemu fulani au utafanya kazi fulani, au labda kuchimba msingi, labda kupiga plasta na kadhalika.
Okay. Okay, haya tuendelee sasa. Ehe. Baada ya kuambia hivyo na wao wakakwambia kwamba huwezi kutoka hapa kwa sababu ukitoka hapa utaenda kuambia wenzako na nini. Ehe, tuendelee sasa, ikawaje?
Kwa hiyo yule aliponiambia vile, wakachukua simu wakampigia bosi wao, wakamwambia kwamba mmoja kati ya wale vijana sita waliokuja kuiba usiku, mmoja tumemkamata amekuja kujisalimisha mwenyewe hapa. Je, tumfanye nini? Yule bosi akawaambia mimi nipo safarini, kwa hiyo mimi ninachohitaji ni vitu vyangu, na hivyo vingine mtakavyomfanya mimi sijui, nahitaji vitu vyangu virudi tu. Lakini pia kulikuwa na mlinzi mwingine ambaye alikuwa yupo nje huko, walikuwa wanamuita Mgosi. Sasa baada ya kutoka kuongea na bosi wao, wakampigia huyo mlinzi mwenzao ambaye wanamuita Mgosi. Akafika, walipompigia simu akamwambia nakuja sasa hivi. Kwa hiyo alipofika yule Mgosi, alipofika wakamwelezea, wakamwambia bwana, mmojawapo kati ya wale waliokuja kutuibia usiku na huyu hapa alikuwepo, kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo walipomwelezea yule moja kwa moja yule Mgosi alikuwa na nani na ule mkongojo wa babu alikuwa ameuficha huku, kwa hiyo akauchomoa na moja kwa moja akaanza kuniadhibu
Mkongojo wa babu ni nini? Ni fimbo au ni nini?
ile fimbo
Aha, bakora kwa lugha ya kawaida ile inakuwa imeshikwa kama nanili, wanatembelea wazee.
ndio.
Okay.
Kwa hiyo akawa amechukua ile akaanza kunipiga, akawa ananipiga na wale wengine walikuwa na fimbo zao, wale walinzi wengine wote wakaanza kunipiga. Sasa walipokuwa wananipiga nikawa nimeshindwa kuvumilia kwa kile kichapo ambacho nilichokuwa nakipata pale. Kwa hiyo ikabidi nianze kulia. Nikalia, majirani wakasikia, walivyosikia wakaingia mpaka mule ndani. Walivyoingia kufika pale wakauliza akafanya nini, wakasema huyu ni mwizi, ndo wale ambao tuliwaambia wamekuja kutuvamia usiku na huyu alikuwepo. Kwa hiyo na wale majirani kwa chochote alichokiona alichokuwa nacho mkononi ndo akaanza kunishambulia na wao nikiwa kama mwizi. Kwa hiyo wakanipiga, na baada ya kunipiga wakasema kwamba huyu tusije tukamuulia hapa ndani, asije huyu mwenye nyumba akaingia kwenye kesi ya mauaji. Kwa hiyo tumtoe hapa tumpeleke hapo barabarani, alafu kisha ndo tumuulie huko nani barabarani. Kwa hiyo wakanitoa wakaniburuza mpaka nje. Baada ya kuniburuza wakaenda kuwazima pila la nani la pila lile la kunani la kuchomea moto watu lile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakawa wameenda kuwazima.
Na yakaenda kunani kutafuta mafuta aina ya petroli, kaenda kutafuta lita 3 yakaletwa mpaka pale. Mimi nikaingizwa kwenye lile pila, kichwa hiki kikawa kimeingizwa pale katikati ya lile pila pale katikati pale kuna ule uvungu wa ndani ule. Kwa hiyo kawa ameniingiza pale, alafu na yale mafuta wakawa wamenimwagia tayari. Kwa hiyo wakawa wameniambia kwamba sali sala yako ya mwisho. Kiukweli katika kusali nilikosa namna ya kusali. Nilimwambia tu, nilisema tu Mungu naomba unisaidie kimoyomoyo, kwa sababu sauti pia ilikuwa haiwezi kutoka.
Ipotea.
Kwa hiyo niliomba tu Mungu naomba unisaidie. Cha msingi nilichokuwa nimekumbuka tu ni lile neno ambalo lilitoka kwa Hezekia alipomwambia, aliposikia habari ya kuuliwa kwake.
Yeah.
Isaya alipoenda kwa Hezekia kumwambia habari ya kufa kwake, Hezekia alipohojiana na Mungu kwamba nimefanya mangapi, nimetenda mangapi kwa ajili yako, lakini leo hii unanilipa haya. Na mimi nikakumbuka kile kwa jinsi ambavyo ya utumishi ambao nilioufanya kwenye maeneo fulani fulani. Kwa hiyo nikakumbuka hiko, kwa hiyo nikasali kupitia hilo neno. Kwa hiyo nilipomaliza katika hiyo sala, nakumbuka akatokea babu mmoja ambaye mpaka leo siwezi kumjua kwa kweli, hata kama nikikutana naye, kwa sababu sikumuona. Yaani kichwa kama nilivyosema kilikuwa kule kwenye ule uvungu, kwa hiyo sikuweza kumuona, ila nikasikia sauti ya huyo babu ambaye tayari walikuwa, yani wao walikuwa tayari wameshaweka kiberiti kwa ajili ya kuwasha moto, kuniwasha moto. Kwa hiyo wakati wanakaribia kuwasha kile kiberiti moto, ndo akatokea yule babu akawaambia acha, acheni, akiwakaripia kwa nguvu.